Baada ya Mwajuma kukutana na taasisi ya OVAH, basi alikusudia kumwelimisha zaidi mama yake kwa yale yaliyomkuta.
Sio na tatizo lolote
Mara nyingi katika jamii zetu, pale msichana anapokuwa ametendewa tendo la unyanyasaji wa kingono, basi jamii inamtetea yule aliyefanya kitendo hicho kisicho na utu. Wanauliza maswali kama, kwa nini huyu msichana mwathiriwa alikutana na mtu aliyemfanyia kitendo cha unyanyasaji wa kingono kama hakujitakia? Au kama huyo msichana amepokea zawadi na hela siku za kabla ya tukio kutoka kwa mtu aliyemfanyia unyanyasaji huo. Mara nyingine watu wanauliza kuhusu mavazi ya mhasiriwa aliyoyavaa wakati wa tukio. Kupokea hela na zawadi, kumtembelea mtu na mavazi ya msichana anayoyavaa hayamaanishi anataka kufanya tendo lolote lenye asili ya kingono. Kuna kitu kinaitwa ridhaa, kwa lugha ya kigeni ni consent. Ridhaa ni makubaliano ya wazi kwa njia ya maneno kushiriki katika tendo lolote lenye asili ya kingono, kama vile kumchumu mtu au kufanya mapenzi. Mjomba alikuwa mkarimu kwangu ili nimwamini na baadaye akanifanyia vitendo vibaya. Tabia ya kulaumiwa kwa mhanga, kwa lugha ya kigeni victim blaming, ni kitendo kinachowavunja moyo waathiriwa wengi kuripoti na hata kupata msaada. Wanaogopa jamii haitawaamini na itawatenga. Kwa sasa waathiriwa wengi hawasemi watu wanaowafanyia matendo haya maovu, na hao watu wanaendelea kuwanyanyasa kingono wasichana na wanawake wengine. Hatutakiwi kuwalaumu waathirika kwa kuwa wao sio wenye makosa. Kama jamii, tunapaswa wote kufanya kazi pamoja ili kupunguza idadi ya uhalifu huu ambao unaathiri sana wasichana na wanawake. Kwa vijana kama mimi ambao tumepata fursa ya kupata elimu, ni jukumu letu kuwaelimisha wenzetu, haswa wavulana. Wachukulie maanani jambo la ridhaa na kujiunga na sisi kupinga unyanyasaji wa kingono.
Mimi pia nimejifunza mengi kupitia hili. Unyanyasaji wa kingono sio tu ubakaji peke yake, lakini pia kuna maoni ya kingono yasiyokubaliwa au bila idhini ya mtu. Kuna kuguswa sehemu mbalimbali za mwili bila idhini ya mtu, unyanyasaji wa kingono kwa watoto, kuombwa rushwa ya kingono ambao huwa zinatokea sana mashuleni, vyuoni na makazini. Lakini katika hivi vyote, jambo ambalo linajirudia ni ridhaa au idhini kama ulivyosema. Kumbe vitendo vyovyote vyenye asili ya kingono vikifanyika kwangu bila ridhaa yangu, huo ni unakuwa unyanyasaji. Kwa hiyo, unyanyasaji wa kingono ni kitendo chochote cha kingono kinachofanywa kinyume na matakwa ya mtu mwingine. Ama wakati mtu huyu hajatoa ridhaa au wakati ridhaa haiwezi kutolewa kwa sababu mtu huyu ni mtoto, ana ulemavu wa akili au amelewa sana, au amepoteza fahamu kwa sababu ya pombe au madawa ya kulevya.
Ridhaa ni kitendo cha makubaliano ambacho hutolewa na pande zote mbili bila ya kulazimishwa, kabla ya kitendo na wakati wa kitendo chochote chenye asili ya kingono kama vile kubusiana. Kwa lugha ya kigeni inaitwa consent.
Wote tunaweza kushirikiana na kumaliza hili janga la unyanyasaji wa kingono au kijinsia. Taasisi ya OVAH tunaweza kukusaidia kwa njia zifuatazo: kuongea na mtaalamu wa akili au mwanasaikolojia, kupata ushauri na msaada wa kisheria, kukuwezesha kushare uliyoyapitia kupitia mitandao ya kijamii bila kuweka wazi jina lako ili uweze kuhamasisha wasichana wengine waongelee manyanyaso haya na kadhalika. Usisite kutoa ripoti sasa. Inaweza kukusaidia wewe na wengine. Kuripoti, tembelea tovuti yetu www.ovah.or.tz au unaweza kupiga simu ama kutuma ujumbe ripoti ya nyanyaso kwenda namba 0652522358 na tutawasiliana nawe.